Hi, what's up, my people? It's your boy Moya David One and
Hello, hello. I go by name of Fenno.
Okay, let's go.
Good evening, good afternoon, ladies and gentlemen, wadau.
Make it clear that if this bill is railroaded through Parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves.
Maandamano is going to be back very soon. Very soon inaonekana kuwa kutakuwa kunarejelewa yale maandamano in case Mr. Ruto atakosa kumsikiza kinara wa ODM ama kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kuhusu hii mambo na ushuru, kupandisha ushuru, kwa sababu kuwa inasemekana kuwa ushuru umpanda sana maradufu, na kwa kisingizio kuwa the better housing, mambo na ujenzi wa manyumba. Most of the Kenyans wamechoka sana na historia ya ushuru kupanda kwa kuongelea maneno ya kutengeza manyumba, ndio maana ushuru upande. Kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga ameshtumu hilo pendekezo la kuongeza ushuru na akasema kuwa, akaahidi kuwa in case the president, Mr. President ataendelea kuwa na hiyo push ya kuongeza ushuru kwa Wakenya ndo wajenge manyumba venye inasemekana, itabidi Wakenya waandamane. Na most of the time nilikuwa napiga story na baadhi ya Wakenya, baadhi ya wananchi kuhusu hiyo mambo na pendekezo la ushuru, kuongeza ushuru ndo wajengewe manyumba. Wengi walikuwa against, wengi walikuwa wanasema kuwa wamechoka, people are tired about this story of overtaxing for better lives, yani for better housing, sorry. Na hii kitu imemfanya kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga aweze kuingilia kati na kusema kuwa in case Ruto atabadilisha hilo wazo ama in case bunge itapitisha ile wazo, tutakuwa tunajirudia, itakuwa ni lazima yatakuwa yanarejelea. So guys, are we ready to be back in maandamano? Drop your comment down below. Utuelezee wewe unangojea maandamano ukiwa wapi na wewe umechoka ukiwa wapi kwa lile neno ambalo kiongozi wa Azimio hupenda kusema punda amechoka. Je, wewe umechoka ukiwa maeneo gani na una pendekezo gani kuhusu historia overtaxing for better housing? And guys, let us meet in the next video. Bye bye.